God bless you.
Akili tukae, maana unaisema jambo ambalo sio wewe, akili unayo, ila basi kujizingua kufanya una akili.
Nawapenda watu wote wa Mungu. Mungu awakubariki sana unayetufuatilia. Nikawa nataka nikupe ujumbe huu na upokee kwa jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu hapa naongea. Nataka nizungumze habari ya ufalme wa mbinguni au kwenda mbinguni.
Akili anazo wewe.
Kitachokusaidia kwenda mbinguni sio dini ulionayo wala sio dhehebu ulionalo, bali atakayezaliwa mara ya pili ndiye atakayeurithi ufalme wa mbinguni, ndiye atakayeenda mbinguni, atakayepenya mbingu. Dini haiwezi kumsaidia mtu yeyote. Unaweza kuwa na dini nzuri yenye malumalu nzuri, yani uko vizuri, kanisa lako lina maua mazuri, lakini sikusaidie kuingia ufalme wa mbinguni. Biblia inasema watakatifu ndio watakaourithi ufalme wa mbinguni. Kuna watu wamejisahau kwenye hii dunia leo tulionayo, wanahisi kwamba dini yao, wakikaa wanazungumzia dini tu, dini tu, lakini wamesahau maisha yao ni mabovu sana na wanaweza kukosa kuingia ufalme wa mbinguni. Dini haiwezi kukusaidia kuingia mbinguni. Kuna watu wana dini nzuri kuliko wewe unayodhani, lakini nataka nikwambie, kaa vizuri na Mungu, uwe mtakatifu. Utakatifu ndio utakaokusaidia kuweza kuipenya mbingu. God bless you. I love you so much. Enda kusubscribe na kulike na comment kwa sababu tunakupenda. Wewe ni wa thamani sana sana sana. Mungu akubariki. Tulikuwa kwenye chuo hichi ambacho tulikuwa tunaenda kupata elimu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.